Siku moja baada ya wawakilishi wa wadi kutimuliwa kwenye mkutano wa gavana katika eneo la Nyeri, leo wawakilishi wa wadi katika kaunti ya Elgeyo Marakwet wamehusika fedheha nyingine kufuatia vuta ni kuvute katika bunge lao. Wawakilishi hao wamemtimua Spika Albert Kochei kwa njia ya vurugu bungeni wakidai ana mapendeleo. Wawakilishi hao wenye ghadhabu wamedai watafanya hivyo tena na tena hadi spika wa kaunti hiyo atimize matakwa yao. Lakini akizungumza bungeni humo, spika wa kaunti hiyo amedai kwamba kuna baadhi ya wawakilishi wa wadi wenye nyoyo telezi na wasiopenda utulivu bungeni.
Ameiba pesa yetu ya Elgeyo Marakwet County. So tunaambia speaker arudishe pesa ya county na aende nyumbani mpaka amalize kesi ndio arudi. So sisi kama wanachama wa URP tumekataa maneno ya speaker. Aluta continuous. Tuko imara. Akirudi tunafurusha. Tunajua saa hii anatumia uwezo ya askari ambao angekuwa huko Endo wangepigana na Wapokot huko. Ametumia wako kujichongea hapa, lakini tunasema tuko na wewe.
Hell broke loose when I wanted to give the directive asking the honorable members to respect the very regulation and the very rules that governs the running of the house. That is when they decided to come for the speaker himself. That is now going beyond the house and it is going personal to the life of the speaker. It is against chapter 6 of the Constitution. Each member of County Assembly signed code of conduct by the EACC.